Nilikuwa nauliza wewe unaona hiyo story ya pikipiki.
Enyewe kweli tutafanyaje?
Wewe unakuaga na baiskeli, unauliza utafanya aje kwa nini?
Asasi.
Lakini unajua constitutionally, bro, ni constitutionally tulikosea.
Kwa what?
Unajua tunafaa kuintegrate, kucoexist, kulive in peace and harmony.
Bas, bas.
Unajua hivyo?
Unaona hiyo point ya harmony sasa?
Naona.
Hapo ndio Watanzania wametushindia, unaona? Juu wanaishi na harmony, juu ya Harmonize. Unaona venye ngoma za Harmonize zinakuaga na harmony? Hapo ndo mi naona ni kama wanatushindia hapo.
Yeah, sana.
Juu tukikuwa na harmony tutaishi vizuri.
Na tutakuwa wasafi wa moyo.
Tutakuwa wasafi wa moyo. Na hata hatuwezi kuwa wakonde.
Yeah, kweli.
Juu ukiangalia ukikula vizuri, unajua ukifanya kazi yako kama mtu wa nduthi vizuri upate pesa utakula. So hautakuwa wakonde.
Mkonde.
Unanielewa?
Yeah.
Najaribu uelewe hiyo point juu hiyo point ni kali nayo, unanielewa? Sasa kitu kingine nasema, mimi naona kila mtu afungue biashara yake.
Oh, kwani
Juu mimi nimefungua biashara ya kuimport githeri. Napeleka America.
Oh, kutoka nchi. Oh.
Napeleka githeri America juu nimeangalia hao watu hakunanga githeri huko.
Una export.
Sasa imagine ukiuza githeri huko itashika aje?
Hakuna mtu amefikiria hiyo.
Hakuna mtu amefikiria hiyo hata mmoja. Sasa nilikuwa naona hata Wahindi wakijua natumia mahindi kupika githeri watainunua vibaya sana. Alafu ngesi nitakuwa na importia wapi? Malindi. Biashara moja kali sana. Na ngoja hata nipigiwe simu saa hii niende. Wewe kuna biashara unafanya?
Mi vile manduthi zetu zilichukuliwa, mi nilikuwa nikiekelea hapa BetKing. Mazee wako na odds zingine fiti sana. Stakes, unaweka stake, odd yako iko juu, unapata unakula pesa yako tu vizuri.
Oh. Na wewe umekuwa ukifanya nini?
Hakuna, lakini naona tufanye kama watu wa the Blues. Naona tuingie hapo kwa betting sasa.
Sisi kama watu wa nduthi.
Sasa acha nione kama hata nimepigiwa simu.
Delivery yako
Ni venye iko sasa hiyo githeri ni kama imefika.